Neno la Mungu tutasoma kutoka Mithali 18 mstari ule wa 20 hadi 22. Mithali 18 mstari wa 20 hadi 22. Mahali hapo pameandikwa, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao wapendao watakula matunda yake. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. 22. Apataye mke amepata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Tuna mshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wa upande wa kiume. Asante wazazi kwa ajili ya neema ambayo mmetupa kijana Daniel. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi upande wa kike ambaye kupitia kwenu Mungu ametupa dada Jeris. Wazazi wa pande zote mbili, Mungu awabariki kwa ajili ya kutupa vijana hawa na kuwalea na hata tunapofikia siku ya leo. Na tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua ndoa kwani mume na mke. Tunashukuru katika hilo. Na leo watapata vyeti vya ndoa, vyenyewe ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nasi ni wakala wa serikali, na vyeti vimeandikwa majina ya wafunga ndoa kwa wanaofunga ndoa leo. Na mpendwa bwana harusi na bibi harusi, wasimamizi, leo tutashirikishana juu ya nguvu ya kibali cha Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Nguvu ya kibali cha Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Nguvu ya kibali cha Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Na nikawa nimebarikiwa anaposema apataye mke apata kitu chema na anajipatia kibali kwa Bwana. Nami ningekuwa na kibali kuongezea maneno ya kuandika ya kwangu, ningeandika apataye mume anapata kitu chema naye anajipatia kibali kwa Bwana. Ningekuwa naandika, sijaandika lakini ninasema. Na kwa nini nguvu ya kibali cha Mungu katika maisha yetu ya kila siku? Kwa wingi wa maneno ama kwa uchache wa maneno, bibi harusi na bwana harusi, Mungu atujalie neema ya kutambua umuhimu wa kibali cha Mungu, umuhimu wa kibali cha Mungu, umuhimu wa kibali cha Mungu. Huku duniani kuna aina mbalimbali ya vibali vinavyotupa uhalali wa kufanya tunayoweza kufanya. Na kuna kibali cha ujenzi, kuna kibali cha kufanya biashara, kuna kibali cha kutumia chombo cha moto barabarani, kuna kibali cha kusafiri nje ya nchi, kibali. Na katika ibada hii ambayo watumishi wa Mungu wameamua kuwako kwenye madhabahu, ishara ya kwamba tunamhitaji Mungu na tunashirikishana juu ya nguvu ya kibali cha Mungu. Siku moja nikabarikiwa nilipokuwa nasoma Wakorinto wa pili 5:17 kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nikabarikiwa sana. Na kama apataye mke apataye mume anapata kibali kwa Bwana. Daniel, kwa kumpata huyu ambaye leo mpo mahali mlipo, umepata kibali kutoka kwa Mungu. Jeris, umepata kibali kutoka kwa Mungu. Mwenye kibali ana nguvu cha kukuhalalishia wewe kufanya unayofanya. Na mpokea kibali ana haki namna ya kutumia kibali alichokipata. Kwa nini kumpata mwenzi ni kupata kibali? Huyu ni Mungu aliyemwasisi wa ndoa, ambaye katika Mwanzo 2:18, 25, 18 na ile 25 ndiye aliyesema si vema mtu awe peke yake. Ni kibali kinachoondoa upweke. Dani, ulikuwa mpweke, kibali kinakuja, upweke unatoweka. Ni kibali ambacho mstari wa 25, huyu Adamu na Hawa wakawa kama walivyozaliwa, lakini mbele ya kibali hakuna aliyeona aibu. Mbele ya kibali cha Bwana hakuna aliyeona haya. Jeris na Daniel, mmepata kibali mbele za Mungu, huyu ambaye anatuondolea upweke, na hayuko mtu ambaye anaweza akawa kama alivyozaliwa mahala popote, hata mbele ya mwajiri, hata mbele ya marafiki zake. Ni pale tu ambapo yule umempata kutoka kwa Bwana. Na kama yuko mtu anaweza kama alivyozaliwa nje ya mahala pa kibali. Biblia unaposoma ile Mithali 6 ukianzia 31, ukianzia 27 hadi 31, anaeleza anasema hana akili. Na kama umepata kibali, ni kibali kinachoonesha ukweli na uwazi kwa mwenzi wako. Wapendwa bibi harusi na watumishi wa Mungu ambao tumekuja ndani ya ibada hii, kibali ambacho Mungu amewapa. Samahani mchungaji, naruhusiwa kusogea hapa? Maana naona pale kama niko mbali. Kibali ambacho Mungu amewapa kumpata mwenzi wa maisha. Huyu Mungu ambaye alisema si vema, na aliyesema ni Mungu si mwanadamu. Na kama ni Mungu aliyesema si vema, Mungu ape neema kujenga uhusiano mzuri kama mume na mke, maana amekupa mume, maana amekupa mke. Ni vema kujenga uhusiano na huyu aliyekupa mke na huyu aliyekupa mume, maana ndiye aliyetoa kibali kuwa mwenzi wako, na ndiye aliyetoa kibali kwamba upweke utoweke. Nilifanikiwa siku moja ambapo nilikutana nao kwa kibali cha mchungaji, nikawa namuuliza Jerisi, nyumbani wazazi wako wapi? Akasema, lakini baadaye nikasikia maumivu. Babake alifariki na mamake alifariki na wako walezi wanaomlea. Nikamuuliza Dani, na mamake alifariki, babake yupo. Ni nani awezaye kuwa faraja ya mwenzie? Na kama mwingine wazazi wake wote wawili hawapo na wapo wanaomlea, na kama naye huyu hata kama mamake angekuwa tumaini lake na hayupo, na yupo babake pale, Apataye mke, apataye mume, amepata kibali kwa Bwana. Na kama amepata kibali kwa Bwana, ninajengaje uhusiano mzuri na Mungu aliyenipa kitu chema? Niwatakie neema ya Mungu, niwatakie kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu ndicho kinachotuwezesha kusafiri. Kibali cha Mungu, natambua watu mmetoka maeneo mbalimbali, kwa kibali hicho mmeweza kusafiri. Hata kama wako watu wengine wangekuonea nyongo, wasingetamani usafiri, lakini kwa kibali cha Bwana umeweza kusafiri. Na kwa kibali cha Bwana, na kama wako wengine walifikiri Dani hataoa, na kama wako wengine walifikiri Jerisi hataolewa, lakini kwa kibali cha Bwana ameolewa, na kwa kibali cha Bwana ataoa. Sasa apataye mke, apataye mume, amepata kitu chema na amepata kibali kwa Bwana. Kibali cha Bwana kina nguvu, kinavuka mipaka, kinazidi yote. Na kama kibali cha Bwana kina nguvu, kinavuka mipaka yote. Na kama wako waliomtamkia mabaya, awe ni kijana wa kiume, awe ni kijana wa kike, lakini Mungu mwenye kibali katika Yeremia ile 29 mstari wa 11 anasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. O Dani na Jerisi, pokea tumaini kwa Bwana, pokea amani kwa Bwana. Haijalishi kama wako watu wanaowazia mabaya, Mungu niko Jehova mwenye nyakati anajua anayowawazia ni mawazo ya amani, mema yana Mungu, baraka zina Mungu, uzao una Mungu, oh, kila kitu kina Mungu. Na ndiye jioni ya leo na alasiri ya leo anatusia, apataye mke, apataye mume, amepata kitu chema na anajipatia kibali kwa Bwana. Huyu atoaye kibali ndiye aliyesema zaeni mkaongezeke. Huyu atoaye kibali ndiye anayesema watoto wenu watafundishwa na Bwana na atakuwa mbali na kuonewa. Huyu atoaye kibali ndiye anayesema hapatakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Jeris, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, Dani, pokea uzao. Jerisi, pokea uzao na mimba isiharibike, maana atoaye kibali amesema hapatakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Bwana kina nguvu, kibali cha Bwana kinaokoa, kibali cha Bwana kinalinda, kibali cha Bwana kinatosheleza. Kwa kibali cha Bwana usomapo ile Yohana ule mlango wa 2 mstari wa 1 hadi 11, hao waliokuwa kwenye harusi walipopungukiwa, kwa kuwa yeye ni muasisi wa ndoa, Mungu mwenyewe akawatosheleza. O Dani na Jeris, Mungu awatosheleze, awape mavazi, awape chakula, awape kinywaji, awape na nyumba, awape riziki ya kila siku katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Mungu mtoshelezi awatosheleze baraka zake aliyeahidi, tuingiapo na tutokapo, awatosheleze. Apataye mke amepata kitu chema na amejipatia kibali kwa Bwana. Wafanyabiashara mtanielewa, haijalishi una pesa kiasi gani, lakini kibali cha leseni kufanya biashara ni jambo la msingi. Mnaosafiri nje ya mipaka ya nchi hii, haijalishi unafahamiana na nani, lakini passport, procedure za kibali unakokwenda ni jambo la msingi. Haijalishi mnaojenga nyumba, oh, ziko taratibu, ni lazima upate kibali na mamlaka husika. Oh, umepata kibali Dani. Oh, Jerisi, umepata kibali.
Kibali kinatunzwa, kibali kina thamani, kibali kinalindwa katika jina la Yesu Kristo. Nampenda Mfalme Sulemani akasema katika ile Mithali 31:10 hadi 31, akaanza na swali, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Dani amemwona mke mwema. Mke mwema nani awezaye kumwona? Dani amemwona. Umepata kitu chema kutoka kwa Bwana. Na kama kimetoka kwa Bwana, oh Jerry, sijikubali kwamba umetoka kwa Bwana, maana aliyetoka kwa Bwana, naipenda Biblia inasema mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake mwenyewe, lakini aliye mpumbavu, oh, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, Jerry, usiwe miongoni mwa wanawake wapumbavu, uwe miongoni mwa wanawake wenye hekima wanaoweza kujenga nyumba zao, ambao taa zao hazizimiki mchana na usiku. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Oh, mahusiano yako na Mungu. Oh, kibali. Yusufu alikuwa na kibali hata kwenye marango akaleta baraka. Jerry, leta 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 baraka. Maana Yusufu alipata kibali akaleta baraka Misri, akaleta baraka Israeli, akaleta baraka kwa mataifa yote. Dani, tumia kijiko chako we mwenyewe, kunywa maji ya birika la kwako we mwenyewe, maana umepata kibali kutoka kwa Bwana. Katika maisha haya ingetokea nafasi uwaulize watu walio kwenye ndoa, wakati Dani anaingia leo, kuna wengine wanasema ungepatikana mlango wa kutoka wangetoka. Ungewauliza na ungewauliza watu, unaoneje mwenzi wako tungekubadilishia? Anasema kibali hiki ni cha shetani, hakikutoka kwa Mungu, maana nayo kutana humo wanajuana yao wenyewe. Oh, kama wako watu wanaotamani kutoka, oh, tunarekebisha katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili yaliyokuchosha. Tuko kwenye madhabahu hii, wanaolia yako yanaowariza, Mungu mwenye kufinyanga apate kufinyanga. Furahia hayo ambayo yanakuchosha. Mungu mwenye kutengeneza, aliyegeuza mifupa mikavu akapulizia pumzi ya uhai, hayo yaliyochakaa, hayo yaliyoharibika katika uzao na ndoa yako, Mungu apate kuyafinyanga katika jina la Yesu. Mimi angeniuliza unaonaje tukubadilishie? Siko tayari, sitaki kubadilishiwa. Lakini naye ungemuuliza hayuko tayari. Dani, tukubadilishie mtu tulete mtu mwingine. Jerisi, tukubadilishie tulete mtu mwingine. Amesema hapana. Kusanyiko lote hili linawatakia baraka. Watu wote hawa wanawatakia baraka. Jana nilikuwa nasikiliza wimbo mmoja wa Solomoni K, umenibeba. Haikuwa rahisi. Sasa huyu jamaa akanibariki akisema umenibeba, haikuwa rahisi. Yamkini Dani wako waliojipitisha pitisha, haikuwa rahisi kutoa maamuzi. Mungu amekubeba kufika hapo ulipofika. Jeris, Mungu amekubeba kukufikisha hapo ulipofika. Fanyika faraja, fanyika faraja. Mwangalieni Mungu aliyewapa kibali, msimwache. Maombi ndo silaha, maombi ndiyo kinga, maombi ndiyo kila kitu. Na uhusiano wenu na Mungu. Majuzi nilipokutana nao nikawauliza, kwa siku mnapigiana simu mara ngapi? Wakasema wanavyopigiana simu. Tuwatakie baraka za Bwana. Mawasiliano mlionayo enzi hizi, mwingine yuko Mbeya, mwingine Dar es Salaam, hata mtakapoanza maisha msiache hayo mawasiliano. Kanisa la Mungu, watakatifu wa Mungu, watakieni baraka watoto, watakieni neema, wakawe na uzao mwema, wakawe na kicheko, wakawe na furaha, wakawe na uhai mrefu, wakafurahie maisha, wakamuone Mungu.
Na hata watakapoguzana, oh, mwingine asifike mahali kwamba mtukane Mungu ufe, maana amechoka kuguza. Watakapokutana haya, asimwambie mtu mwingine nenda kwenu akakuguze, mimi nimechoka. Oh, katika raha na furaha Mungu mtoa kibali, na ndio maana imeandikwa, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu mtoa kibali yu pamoja nami. Kwa katika yote atakayopita nayo, msimwache Mungu. Baraka za Mungu ziwe nanyi. Ng'ang'anieni kwa Mungu, mtegemeeni Mungu. Wote hawa wanawatakia baraka za Mungu katika jina la Yesu. Mama Askofu, karibu kwa maombi.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Jehova, asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo umeifanya, siku ya tarehe 14 ya mwezi huu wa 5. Baba, katika jina la Yesu, imeandikwa katika Zaburi ile ya 118 mstari wa 24 ya kwamba siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Jehova, tunaifurahia siku hii maana umeifanya iwe ya furaha kwetu. Tunaishangilia siku hii Bwana, maana umeifanya iwe ya shangwe kwetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sante kwa ajili ya watoto wako hawa e Bwana, ambao siku ya leo umependa kuwaleta kwenye madhabahu yako, umependa wakae katika mikono yako, umependa watembee na wewe Jehova, umependa wewe uwe Mungu wao na wao wawe watoto wako, umependa wewe uwe Bwana kwao na wao wawe watumwa wako. Baba, katika jina la Yesu, mioyo yetu inakushukuru Mungu uliye mwaminifu, uliyewatembeza katika maisha ya ujana wao, uliyewatunza katika maisha ya ujana wao, uliyepigana upande wao Jehova. Baba, katika jina la Yesu, kama ambavyo mtumishi wako amesema, haikuwa rahisi, na ndivyo ambavyo tunaona sio rahisi kwa vijana wengi. Sante Mungu uliye mwaminifu na mwema, si kwa sababu iko jitihada kubwa ya malezi, lakini kwa sababu neema yako ni kubwa mno e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hiyo neema iliyowatunza kwenye maisha ya ujana wao hata kufikia hatua hii ya kuja kwenye madhabahu yako, ndivyo ambavyo Mungu tunawasogeza mikononi mwako. Yesu wa Nazareti watunze, Yesu wa Nazareti walinde, Yesu wa Nazareti wapiganie, Yesu wa Nazareti wafunike kwa damu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasimama kinyume kabisa na kila mpango wa adui, mpango wa uharibifu, mpango wa uvurugaji, mpango wa kufarakanisha. Tunauharibu na kung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini kwenye ulimwengu wa roho wako watu walitamka ya kwamba ndoa hii haitadumu. Tunafuta hayo maneno kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yamkini kwenye ulimwengu wa roho wako watu walitamka ya kwamba hata wakioana hawataiona furaha. Leo tuko kwenye hii madhabahu, tunafuta hayo maneno ya kwamba wataoana hawataiona furaha. Tunatangaza kwa mamlaka ya damu ya Yesu ya kwamba wataiona na furaha wataiona pia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini kwenye ulimwengu wa roho wako watu walitamka ya kwamba wataoana lakini watakuwa wanaumwa. Tunafuta hayo maneno ya kwamba watakuwa wanaumwa. Wataoana na watakuwa na uzima tele na afya tele kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini wako watu walisema wataoana lakini watakuwa masikini. Tunatamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu ya kwamba wataoana na utajiri utakuwa juu yao, maana imeandikwa, Mungu ndiye ambaye atupae utajiri. Mungu aliyewapa kibali atawapa utajiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aliyewapa kibali atawapa afya kwa jina la Yesu. Mungu aliyewapa kibali, Mungu aliyewapa kibali atawapa watoto wa kike na wa kiume Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aliyewapa kibali atafanyika kwa Mungu kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpango wako shetani, tukiwa kwenye madhabahu hii juu ya ndoa ya watoto wako, tunaufuta kwa damu ya Yesu, tunauharibu kwa damu ya Yesu. Hata ukileta ububu, ububu wako hauna nafasi, maana kibali ni cha Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukiwa kwenye madhabahu hii tunakata kila milango yako shetani, kutoka kaskazini, kutoka kusini, magharibi na mashariki, ile milango ya uharibifu na mitego yake yote tunaitegua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangu sasa wakiuanza ukurasa huu hata utimilifu wa maisha yao, Yesu wa Nazareti, uwe Mungu kwao, uwe mchungaji mwema wa maisha yao, uwafundishe namna ya kuishi, uwafundishe namna ya kusema, uwafundishe namna ya kutenda, uwafundishe Bwana. Kwako tunawakabidhi. Yesu uwe mwalimu wao, Yesu uwe kiongozi wao, Yesu uwe msaada wao. Baba, kwako tunawaficha, Baba, kwako tunawaleta. Waurie Baba wa watoto yatima rika rabosaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunawaficha watoto wako. Mungu uliye mwaminifu, unayesema sitakuacha wala sitakupungukia. Usiwache mchana Bwana, wala usiwache usiku, wala usiwapungukie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Yesu na iwe nyingi kwao, marangoni kwawe Bwana, ukafanye kuwa ni mji wa makimbilio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwaminifu mwema Yesu wa Nazareti, damu yako Bwana ifanyike kwa ulinzi kwao, ifanyike kwa ukombozi kwao, ifanyike kwa afya yao tangu sasa na hata wakienda ukumbini. Kila mpango wa adui alioandaa kwenye ukumbi tunang'oa kwa jina la Yesu. Alioandaa kwenye milango, alioandaa kwenye zile meza, alioandaa kwenye vile vyakula, alioandaa kwenye vile vinywaji, alioandaa kwenye zile zawadi, tunaung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunabatilisha, tunabatilisha, tunabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama liko tamko la mauti, tunabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imeandikwa katika Zaburi ile ya 117 ule mstari wa 18 ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Zaburi ya 118 mstari wa 17 ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Mungu aliye hai. Danieli na mke wake wataishi, nao watayasimulia matendo ya Mungu aliye hai. Ribo sakarabosa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu kwa sababu kila anayekukimbilia ni kama mlima Sayuni, hatatikisika milele yote. Watoto wako Bwana, magonjwa yasiwatikise kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shetani asiwatikise kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umaskini usiwatikise kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mafarakano yasiwatikise kwa damu ya mwana kondoo Yesu wa Nazareti. Amani yako Yesu ikae kwenye mioyo yao, ikae kwenye mioyo yao, ikae kwenye macho yao, ikae kwenye vinywa vyao, ikae kwenye mikono, ikae kwenye miguu. Bwana, wakikamata waione amani, wakitembea waione amani, wakiona waione amani. Baba wa neema, tunawaficha kwako. Kama yako madai ambayo shetani unadai kwenye ulimwengu wa roho juu ya Danieli na mke wake, tunaibeba damu ya Yesu tukiwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama yako madai ambayo shetani unadai kihalali kwenye ulimwengu wa roho, tunaibeba damu ya Yesu, tunalipa hayo madai kwa jina la Yesu Wa Nazareti aliye hai. Yesu mwaminifu, kwako tunawaficha, uwatunze Bwana. Sante kwa mtumishi wako vile umemtumia. Damu yako Yesu Kristo ifanyike kwa ulinzi na afya juu ya watoto wako. Utukufu wako Bwana ukae kwao, kwa jina la Yesu, amen.